Mama yupo, baba yupo?
Mi babangu hata simjui. Kiukweli babangu simjui. Na ndio maana nakwambia mimi nimepatikana kwenye makaburi. Kwa hiyo mimi baba sina, mimi babangu wako huko makaburini. Ya, mimi sina baba. Babangu ni mizimu. Ndio baba.
Samahani kwa kukuuliza hili. Samahani kwa kuuliza. Najua ni kijana na watu hapa labda huenda kwa nani mimi utaniwia radhi kwa hili swali, labda huenda labda nitakuwa na nitakuuzi au nitakosea, lakini tunachotaka kufahamu vizuri. Tauliza hili maana hili ni swala la kiundani zaidi ya kifamilia, lakini utuambie tu kwa sababu wewe unasema mama alipatikana kule na tunafahamu wadada wengi au wamama wengi wanaohangaika kule katika masharti wanaopewa muda mwingine wanasadikika kutembea na waganga ili wapate ujauzito au ili wapate nyota, ili wapate pesa. Wanawake wengi wanaenda kwa waganga au wapate mtoto, wanatembea na mganga. Maana labda wewe ni mtoto mganga, mganga jini lilikuwa kwa mganga. Yaani tunataka tufahamu, mama hajakusimulia chochote. Haya, leo tupo na kijana hapa ambaye tunamwona mbele, kaka mmoja hivi mtanashati, katulia, kapendeza, lakini kuna mambo ambayo amepitia katika maisha yake, hakika ni makubwa na ni mazito. Hakika hii ni hard movement, unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu mambo yakae sawa. Atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje katika maisha, katika safari yake ya mahangaiko ya hapa na pale. Kikubwa ili mradi tu maisha yakae sawa. Na hususan katika jamii zetu za Kiafrika tunapitia mambo mengi sana katika maisha mpaka kuwa sawa katika standard ile mzuri ambayo kila kijana au kila mtu anatamani, kila Mwafrika anatamani kuwa na maisha mazuri na kuwa na life standard ambayo kupata zile basic need, yani mahitaji ya kila siku, yani chakula, nyumba mzuri, usafiri, mahitaji ya hospitali yawe vizuri kwenye maisha yake. Kwa hiyo kijana amepambana sana mpaka kufikia hapa. Atatuambia, tutapiga naye story nyingi sana na utajifunza kitu kutoka katika maisha haya katika jamii zetu za Kiafrika. Haya, mambo vipi blaza?
Shwari inakuwaje?
Safi, kwema?
Kwema.
Tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi na kwa nini leo mpaka leo huko na sisi hapa kushare kile kitu ambacho kipo katika moyo wako na kilitokea katika maisha yako.
Kwa majina naitwa Samson Bosa Makacha. Ni mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam. Ya, naishi Tabata hii Kimanga. Ya, ni mfanya biashara pia.
Okay, Samson, umri wako mpaka sasa?
Kwa sasa hivi na miaka 25.
25.
Ya, 25. Ndio.
Sawa. Tunataka tufahamu sasa katika hizo harakati zako na biashara zako tokea unaanza kuhangaika mpaka leo hii huko hapa na katika mafanikio hayo, na tukapata story mbili tatu mpaka tukaamua sasa kutafuta tuseme tushare kile kitu ambacho kijana mdogo kama wewe unapitia kwenye harakati kama hizi na story zinazozagaa hapa na pale.
Unajua kwenye maisha kwanza kuna kutumia kwanza akili, kufikiri namna gani tunatoka katika maisha haya. So, unajua vijana sasa hivi maisha magumu. Lazima utafute akili njia yoyote ya kutoka. Yani mimi kwenye maisha magumu nimepitia sana yani. Hadi kufikia hapa sasa hivi unaniona niko kwenye mjengo kama huu mtamu. Nimepitia maisha magumu. Nimeuza maji Kariakoo ya Kandolo na nini. Lakini mwisho wa siku mbona sitogei? Alafu nikipiga picha anangote ndio suma nao. Hivi. Nikasema du, kuna nini? Mwisho wa siku kuna nikasikia dada yangu mmoja anasema kuna mchungaji sijui anatumia matunguli. Kwanza sikumuamini yani. Nikasema da, huyu mchungaji anatumia matunguli, mchungaji wa aina gani huyo? Kwa sababu tumeona kina Mwamposa anatumia maji, wanatumia mafuta. Wengine kuna mchungaji mmoja anaitwa Kiboko ya Wachawi yuko hapo hapo Kirungule. Anatumia naye maji, mafuta, mishumaa. Sasa anatumia matunguli nani? Au mganga? Lakini Mungu sio Asumani, nikaenda nikakutana naye. Ni mchungaji ukimwona mtu wa kawaida tu. Lakini vitu anavyovitoa ndugu yangu, hatari. Vitu ni hatari. Yeye ndo kanifanya sasa hivi nimekuwa na maokoto bwana. Alinionyesha njia namna gani ya kupita. Kwa sababu mimi nilikuwa napita njia ambazo sio sahihi.
Ilikuwa mwaka gani ambao ukaanza hizo harakati? Tunataka tufahamu mwanzo huku umehangaika hangaika vipi, alafu then tunataka tufahamu ni mwaka gani huu ambao ukasema ukaanza kufanya hizo za harakati za kutafuta labda mtu wa kukutibu wewe au mtu wa kukuweka sawa.
Mwaka ambao nimekutana nao jamaa ilikuwa 2019.
Mwishoni yani, ilikuwa tunaingia mwaka 2020. Ndio nimekutana naye. Akanieleza mambo kibao. Sasa nikasema huyu jamaa huyu mbona simuamini? Kwa sababu kwanza nikimuona, kwanza mimi mwenyewe naona kama anamzidi kidogo. Japokuwa umri ni kijana mwenzetu, nikasema da, mchungaji gani huyo? Mimi simuamini huyo. Yukoje? Lakini mwisho wa siku nikasema fresh, ngoja nijaribu kuona, kwa sababu kumdharau mwiba mguu atatende, na usidharau mtu usiyemjua. Mimi nikasema bana, ngoja nifanye tu. Yaani sikumpa moyo, nikasema ngoja nifanye tu tuone kama taweza au kitatokea alichoniambia. Ni kweli bwana, kwenye harakati zangu nikakutana naye, akaniambia kwanza, akaanza ananiombea, yani anavyoomba kama anapandisha maruhani, lakini ndio anavyoomba unakuta sijui kuna nguvu amepewa na Mwenyezi Mungu ya kunani ya kuombea. Kwa hiyo anatumia kama ameshika lake tunguli, anaomba huko anatikisa na kile kidole ananichapa nacho. Baadaye akaniambia matatizo yako wewe ulizaliwa makaburini. Na ni kweli kuna watu waliniambia mamako alikuwa na tabia sana ya kwenda kushinda makaburini. Lakini akaniambia umepatikana kwa njia ya makaburi kwa sababu mamako alikuwa na tatizo la uzazi. Nikasema mamangu alikuwa na tatizo la uzazi, akasema eh. Kwa hiyo akasema wewe ni mtoto ambaye umetokea kwenye njia ya makaburini. Kwa hiyo njia nani, nyota yako imefungwa kule makaburini na ndugu zako. Kwa hiyo mimi na ndugu zangu ambao wako makaburini ambao nilikuwa sijui. Ndio yeye kanifungua akasema kwa hiyo hata ungefanyeje usingetoka. Yaani bora ulivyokutana na mimi. Mimi kwa sababu najua kuzichezea nguvu zote za giza. Kwa sababu zinatumia jina la Mungu, hakuna kitu kinachoshindikana kwa Mungu. Utatoka. Na kweli bwana akaniambia wewe nenda, nakupa miaka hii miwili utakuwa tajiri. Nikasema kweli. Nikakaa hivyo hivyo, nikaendelea kuwaza kwa sababu unasema mtu hawezi kuambia utakuwa tajiri uendelee kukaa. Nitakuwa tajiri. Hapana, unapambana. Nikapambana, nikapambana, mwisho wa siku nikakutana na duka moja Kariakoo la Wahindi. Pale maeneo ya nani Boma pale. Nikapiga pale, nikapiga pale mitumba mitumba, mwisho wa siku na mimi nikafungua bwalo langu. Pale nani hapa Mnazi Mmoja nikafungua bwalo langu Mnazi Mmoja, ndo napiga hadi sasa hivi. Mwisho wa siku nimekuja nimepanga nyumba ya maana, kwa mwezi nalipa 250,000. Hapa nimelipa kodi yangu ya miezi 6. Hivyo hivyo tunapambana, na nimeoa na mke na mtoto mmoja. Hivyo hivyo tunasonga maisha. Lakini mimi nilikuwa siamini. Nikasema kweli. Ila mwisho wa siku nilikuja nikamuuliza bi mkubwa, bi mkubwa kweli wewe ulinitafuta kwa njia nani ya makaburini? Akaniambia ndio. Mimi nilikuwa na tatizo la uzazi mwanangu, nikaamua kwenda kwa wataalamu ndio nikakupatia huko. Nikasema da, yes, kuweza kulaumu kwa sababu bi mkubwa naye alikuwa na uchu wa kupata mtoto. Nikasema sawa, lakini namshukuru Mungu. Yeah.
Haya, kwa hiyo mganga huyo ni mganga au ni mchungaji? Ina maana halikuombea tu kwa namna gani?
Huyo ni mchungaji, ila kaja mchungaji wa aina yake, yani tofauti na wachungaji wengine. Tafuta wachungaji wote, huwezi kukuta mchungaji anatumia matunguli wala kile kinani kidude chake cha kupiga hivi. Hapana. Lakini yule ni mwenyewe nilijua mganga, lakini ni mchungaji. Anaomba kabisa hivi hivi unaosikia. Kwa hiyo mimi kwenye harakati zangu hizi unazoziona, usione na nyumba nzuri ndugu yangu. Lakini mchungaji aliniambia namna ya kuishi vizuri na kupata mali. Ili niwe naenzi kule nyumbani, alinipa masharti haya mawili. Moja, niwe naenda kulala makaburini, au lingine niwe nalala na jeneza ndani huko. Nikaona da, kulala makaburini uongo. Nikaamua kuchukua nani jeneza niko ndani huko, kila baada ya wiki ninalala mara moja kwenye jeneza. Ya ili kuenzi nyumbani, kwa sababu mimi nimetokea makaburini. Ya.
Hiyo ndio sifa ambayo tunaisikia mtaani kwamba huna geneza ndani, liliingia na hawajawahi kuliona linatoka. Watu wana wasiwasi kwamba inakuwaje. Na kudadisi hilo swala na ukasema we njoo mimi nafunguka tu.
Ya, sio kila kitu cha kufunguka, ila kuna baadhi ya vitu usichokijua kwamba kama nilivyokuambia mwanzo, ndugu mtangazaji, mimi nimetokea kwenye asili ya kule nani makaburini.
Kwa hapo niliwekea vipengele viwili, niliona kwenda kulala kwenye makaburi bwana itakuwa kazi. Ila nikaona kazi sharti rahisi, bora nilale na jeneza humo. Kwa sababu jeneza ni kitu cha kawaida tu. Ni fresh tu ikifika zangu zamu yangu ya kulala, kwa sababu kuna zamu ya kulala kitandani na mke wangu, ipo zamu ambayo ya kwenda kulala kwenye jeneza. Nikifika kama kawaida nafungua zangu jeneza nalala fresh, naamka asubuhi, mambo yanasonga. Kwa sababu jeneza ni sanduku la kawaida tu. Ya.
Wow,
Mbao tu ya kawaida ndugu yangu, lakini sema uwe na moyo. Uwe na moyo. Kwa sababu mimi nilikuwa napitia maisha magumu. Niliona sio sharti yani sio sharti gumu kulala ndani ya jeneza. Kwa sababu maisha ninayopitia nayajua na nini hasa nilizopitia, lazima nipambane. Ya, sasa hivi maisha yanaenda, nakula vizuri na nalala vizuri, lakini mtu asione nakula vizuri na nalala vizuri na gari na namiliki mwanamke mzuri, mtoto, lakini maisha yangu hawajui niliyoyapitia ni yapi. Ya, na ndo kila mtu usimuone ana pesa ukasema wewe ni kuna vitu tunavipitia watu hawajui. Ya.
Haya. Sasa tunataka tufahamu, baada ya kuambiwa hivyo kwa mara ya kwanza kwamba bwana unatakiwa ulale na geneza ndani, ulichukuliaje na ulifikiriaje kwamba haya masharti tutaweza? Kuna mwisho wa wewe kulala kwenye geneza?
Kwanza hapo yani ndugu mtangazaji, nilipata tabu sana. Yani usiku nilifikiria, nilale kwenye jeneza, nilale kwenye kaburi. Kitu fanya nikapiga mahesabu, nikipiga picha mimi ndo mkubwa nyumbani na wadogo zangu kama sita wananitegemea. Nikapiga du. Nikafikiria hapo, ningepiga picha da hapo hapo naishi na mwanamke, japo kwa nilikuwa na maisha magumu, tunakaa kwenye chumba cha giza, tunanyeshewa. Alafu nishaambiwa uweze kutoka, lazima ufanye upate maisha niliyokuambia, kama kwa niliyoyaona kwa maono yangu. Sikuwa na jinsi. Nilikaa kama mwezi nafikiria hicho kitu kwa sababu kilinichukulia ugumu sana. Ndio mwisho wa siku nikamtafuta yule mchungaji nikamwambia, bwana, mimi nimekubaliana na hicho. Ndio akasema umekubaliana nacho? Nikasema ndio nimekubaliana nacho. Kwa hiyo naye akanizungusha. Aone uhitaji wangu kweli upo, mimi nahitaji kutoka. Na akanizungusha. Nikakaa. Namtafuta, ananiambia nakupigia na watu nawaombea. Nakupigia nipo sehemu fulani. Nakupigia nipo Kirungule. Nakupigia nipo Mlandizi. Sasa akasema au akananidanganya nini? Nilikata tamaa. Nikasema pote ile pote bwana. Kwanza ni muongo. Nikawa nishakata tamaa, akasema kwanza ni muongo yani. Akasema huyo anachoniletea nini? Nikasema watu tushazoea tu, tunaona wanatuombea na nini, wakati mwingine bwana mtu anakudanganya. Ndio mwisho wa siku akanitafuta, kijana. Nikasema yes mfano vile. Njoo kanisani kwangu. Nikaenda kwenye kanisa lake, nikamkuta anaamini na nini. Baadaye akaniambia, tulivyotoka akaniambia ni njoo tuongee kidogo, kwa sababu ndo yani waumini ana wengi tu, anao wachache tu, kwa sababu ndo kaanza na yeye. Nikakaa naye ndo akaniambia basi nitakuja nyumbani nitakufanyia maombi, nitakupa miaka hii miwili kama nilivyosema mwanzoni. Na kweli bwana, mwisho siku kuna baadhi ya vitu akanifanyia ambavyo siwezi kuviweka perfect, ila kwa sababu kama nao unataka nani kuja kuona mafanikio niliyopata, utamtafuta tu kupitia hii media ya Foxe TV utamuona. Ndio hivyo sasa.
Utafanya tukutane na huyo mchungaji.
Ya, hii ndio yani sio muda tu utakutana naye. Oh, mwaka nataka mkutane ili mumuone aliyenifanya mimi sasa hivi nakuwa na maisha mazuri sasa hivi. Ya, sasa nikakaa kweli. Baadhi ya siku ndo nikakutana na huyo muhindi pale Kariakoo. Hivi yani akaniamini, akanipa nini.
Hapo kuna masharti mengine tofauti na hilo tu. Kuuliza kwamba kwa nini amekuombea na amekupa masharti ya kulala kwenye geneza. Sasa kuna muda itafika kwamba hautalala kwenye geneza tena, au miaka yote miwili wewe ni wa kulala kwenye geneza mpaka maisha yako yanakuwa kama hivyo vizuri kama unavyosema.
Au kuna muda ndo itaisha? Na kwa nini asikuombee kwamba hicho kifungo cha wewe kuzaliwa makaburini kiwe kimeondoka kabisa, kama wachungaji wengine wanavyoomba kwamba kwa masharti ya makawaida tu kupaka labda mafuta na maji?
Unajua kuna kitu ambacho nasema uhalisia ni wa mtu ni uhalisia. Au mtoto wa nyoka ni wa nyoka. Kwa hiyo mimi nimeshatokea kule makaburini. Siwezi kusema sijui nitaacha kulala kwenye jeneza, hapana. Yaani jeneza ndio nyumba yangu ambayo imebaki sasa hivi mpaka kifo changu kitakaponiandaa amani. Ya, siwezi kuacha kulala kwenye jeneza kwa sababu hicho kitu kiko perfect. Nimetokea makaburini. Ya, hivyo kwa hiyo nitaendelea kulala kwenye jeneza yani.
Lini utaturuhusu tuone ile jeneza lako ambalo unatumia kulala kila siku, kila baada ya wiki? Au tumechelewa kuja siku ambayo unaruhusiwa kuingia kulala?
Siku leo Jumatano. Jumatano wasiruhusu kabisa mtu afungue chumba ambacho nalala na hilo jeneza yani. Hata mimi mwenyewe siruhusiwi kuingia hiyo siku ya Jumatano. Yaani mimi kwenye jeneza humo naingia siku ya Jumapili ama Jumamosi nisipoingia Jumapili. Ndio siku zangu maalum za kuingia kwenye hilo jeneza. Na ndio siku ya kufungua. Na nakaa na jeneza mke wangu hajui. Na ndio hicho chumba kuna niwaambia kabisa hamna kukifungua hicho chumba.
Mbona maneno mtaani hapo?
Watu si wanasema kwa sababu waliniona ninaingia. Yeah.
Na kwa nini mke wako hujawahi kumwambia kwamba mule kuna jeneza?
Sikutaka kumwambia, ila kuna stage itafika nitamwambia. Nilitaka niuone moyo wake uko vipi na maneno ya mtani anavyosikia yako vipi. Kwa sababu unajua yule ni mke wangu, sio ndugu yangu. Sijui moyo wake uko vipi. Na ndo toka tumeanza kukaa, huu ni mwaka wa pili niko naye kwenye mahusiano ya ndoa. Ya, kipindi kile alikuwa kama kimada tu, anakuja ghetto, anasafisha na nini, anaondoka. Nilikuwa sijamuoa perfect. Sasa hivi nimeshamuoa. Yeah, sijataka kwanza kumwambia siri zangu zote mpaka nimuone yuko vipi, ana uwezo wa kubeba jambo. Yeah.
Kwa jinsi unavyoona sasa hivi anaweza kubeba ile jambo akalisikia, kwa sababu tunafanya exclusive hapa, akalisikia kwamba bwana, mume wangu kumbe ana masharti, na hizi pesa zote nazokula hapa, chipsi, kuku, chipsi, mishikaki, kumbe kuna masharti.
Sasa kwa sasa hivi anaweza kulibeba jambo. Nitamwambia. Na hiyo siku nitamwambia na nitakuita wewe hiyo siku ya Jumapili kuja kuliona na jeneza, naye mwenyewe alishuhudie kwa sababu alikuwa hajawahi kulishuhudia. Yeah.
Sasa siku ambayo wewe unatakiwa wewe ulale kule, huo unaagaje kwamba unaenda kwenye hicho chumba, kwa sababu ni chumba, nyumba hiyo hiyo, kwamba bwana leo mimi silali kwenye hiki chumba na mke wangu, naenda kulala huku. Hajiulizi yeye kwenye saikolojia yake kwamba bwana, kwa nini mume wangu anaenda kulala kwenye kile chumba na asilale huku kila baada ya wiki?
Mimi ni mwanaume na mwanaume ni kichwa cha familia. Nitakachomwambia chochote atakubali. Mimi namwambia na mambo yangu nafanya mambo ya kazini. Kwa hiyo sitaki ile kelele yani. Kila Jumapili kuna vitu vyangu naviweka sawa au Jumamosi, kwa sababu ndio siku za weekend. Hizo siku ambazo sio za kazi kabisa. Na ninamwambia ananifuata kama japokuwa nalalamika mume wangu ananiachaje napigwa na baridi kama hivi, nikamwambia hapana, sio napigwa na baridi. Wewe hapo nakula unanenepa, unafaidi kila kitu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu naenda kuviweka sawa kule ambapo sitaki kelele yoyote wala kusumbuliwa. Nikiwa na wewe hapo mimi siwezi kufanya mambo yangu. So unajua mimi mwanaume nakuwa na miemko na mke wangu, nikikaa naye karibu ile joto tu nikisikia hivyo yani. Ananisikiliza na hivi na kweli. Kumbe haelewi kwamba mimi na nyumba yangu pembeni.
Unafikiri hajawahi kuingia kwenye hicho chumba na huo unaondoka na ufunguo au ufunguo hujawahi yani tunataka tufahamu hicho kitu. Kwamba hicho chumba hukifunguaje au hamna ufunguo hapo, kwamba naye bwana siku aseme ah, hiki chumba kwa nini siruhusiwi kuingia?
Chumba kifunguliwe hicho. Hapa penyewe ninavyoongea nafungua hicho chumba yani. Nifungue funguo hii hapa. Nafungua hicho chumba. Yaani siwezi kuiacha kila sehemu ninapoenda nayo. Ya, ila hata kama akijua hiyo siku siwezi kumwachia funguo. Na hata ipo siku ataingia aende kwa kunivurugia vitu. Sitomfungulia.
Hapa sasa akisikia kuanzia leo akasema bwana mimi bwana hebu uniache tu mimi bwana, kumbe una mambo haya ambayo kumbe ulikuwa unaficha kwenye hicho chumba.
Bwana, kuanzia leo bwana, nipe talaka yangu bwana, mambo yaishe. Tafuta mwanamke mwingine ambaye anaweza kuvumilia. Ukasikia hivyo amekwambia, utachukua jukumu gani?
Cha kwanza, ila mimi mke wangu anavyonipenda na ameshazoea maisha mazuri. Hakuna mtu ambaye hapendi maisha mazuri bwana. Hawezi kusubutu kuniambia kama hivyo yani. Na akiniambia kama hivyo mimi, kwa sababu mimi shida yangu maokoto yani. Japokuwa nampenda, ya mimi shida yangu maokoto. Fresh mama nenda. Nenda kwa sababu sitoi mtu kafara. Wala mimi sipati pesa za mashetani. Nijeneza tu nimekaa nali nisumbuliwe kule na wale wanani, wale ndugu zangu wa kule makaburini. Sasa shida ni nini mama? Unaona kama unaondoka ondoka, kwa sababu hizi pesa sio za Freemason wala nini. Hizi ni pesa zangu ambazo nimetafuta kwa jasho langu na nimeombewa na mchungaji. Na mwenyewe anajua mchungaji alikuwa anakuja hapa ananiombea. Yeye mwenyewe kashamwombea mambo yake kibao yani. Ya, kwa hiyo hawezi kunipinga mimi.
Ina maana kumbe wewe ndugu zako wa kule makaburini, ina maana wewe ni mtu ambaye ulishakufa ndipo ikapatikana mimba kwa mama yako ambaye ndo alikuwa na tatizo la mimba. Kwa hiyo ina maana labda makaburini alikuwa ni mtu ambaye alishakufa, kwa amezaliwa kupitia mama yako. Au tuweke hapo, tuweke sawa.
Hilo mimi mwenyewe ndugu yangu, hilo mimi ila mimi silijui kivile, lakini kama nimetokea makaburini inawezekana ni mimi nishakufa kitambo yani. Ndio mwisho wa siku akaja wakanipandikiza kwa bi mkubwa pale nikazaliwa. Ya, kwa hiyo mimi nilipatikana kupitia nguvu za giza. Ila maisha yangu sio ya nguvu za giza. Maisha yangu ni ya Mwenyezi Mungu. Ya.
Kwa hapo unachohangaika ni hicho kifungo tu cha watu waliokufa huko miaka.
Ndio hicho kinachonisumbua hadi sasa hivi kichwa. Na ndio maana nimeamua kuweka wazi. Kwa sababu nimeona ninavyoficha ficha. Japokuwa napata tabu kishenzi, namwacha mke wangu naenda kulala na jeneza. Au hicho kitu aspendi, lakini sasa nitafanyeje? Nishaamua kuyavulia maji nguo, acha niyaoge. Ya.
Baadhi ya ndugu na mama yako pia analitambua hilo kwamba bwana umeamua kufanya hicho.
Mama anatambua kwa sababu yeye ndio mlengo wa kwanza. Yesu ndo kanitafuta makaburini, kwa nini asitambue? Ilibidi nimwambie mama kwanza. Kabla hapo nilimfuata mama nikamwambia mama, na maana kumbe ulinitafuta makaburini kama nilivyosema mwanzoni. Mama akasema ndio mwanangu, mimi nilikuwa nasumbuliwa na kizazi, walinifunga na nini, ndio maana nikaamua kwenda kutafuta kwa mganga. Akasema sawa. Nikamwambia kwamba mimi nimekutana na mchungaji kaniambia mimi kutoboa kwangu mpaka nitumie hilo jeneza. Mama naye hakuwa na kipingamizi kwa sababu na yeye mwenyewe anataka nimsaidie, alinizaa ili nimsaidie. Akakubaliana na hiyo kitu kwa sababu yeye mwenyewe alinitafuta kwa njia hiyo ya kishirikina. Yeah. Ila aliposikia mchungaji kwanza alimind. Mchungaji, hawa sijakwenda kuombea mwisho wa siku kafa mwanangu, mimi najua ilipotokea nini. Nikamwambia hapana. Hawezi kuniua kwa sababu ni mchungaji, mtu wa Mungu. Ya, na hapo nimehangaika sana kutafuta mali, mwenyewe unashuhudia hadi mwaka. Wakati mimi nimelala madarajani. Kipindi kile stendi bado haijahama pale nani Ubungo. Mimi Ubungo pale nimelala sana madarajani, nimelala na mabaka. Hii lengo ni kutafuta tu, napambana nitafute yani. Mwenyewe kaona hizo shida nilizopitia, jasho na damu na nitoka, mwisho wa siku napigwa makofi, unaonekana kama mwizi. Ila mwisho wa siku hivyo nimetoboa. Ya.
Unamiliki gari aina gani?
Namiliki ST tu ndugu yangu.
ST, unatosha.
ST. Haitoshi. Hapa kuna hali nimeiagiza. Ya, ikija nitakuita uione. Ya, kwa sasa hivi namiliki gari ndogo tu AST.
Inatosha, inatosha tu kwa matumizi hapa Dar es Salaam, usafiri hapa na pale kwa haraka haraka tu inatosha.
Ya, inanisaidia kwa sababu kwa sasa hivi siwezi kupanda daladala. Yaani nakuwa napanda zangu AST yangu, naenda kazini kwangu. Kwa sababu sasa hivi na wafanya kazi. Mimi ni kulala nyumbani, nikienda baadaye naenda kuangalia mahesabu yangu yanaendaje. Hivyo kuna umiza kichwa namna gani ya kutengeneza biashara nyingine.
Sawa sawa. Haya, kwa hiki kitu ambacho kinaendelea, watu hapa wanaweza wakasema huo ni ushirikina tu, hakuna cha uchungaji, hakuna cha maombi hapo. Maombi gani ambayo mtu mchungaji akakwambia kuna masharti haya haya haya? Kwa Mungu kuna masharti?
Ndio maana nakwambia wao ambao hawaamini wanitafute au wamtafute mwenyewe, wakutafute wewe yani.
Ili wewe unipate mimi. Mimi niwaunganishe na mchungaji. Ili wakiona akiwatolea boko wanilaumu mimi, kwa sababu mimi mwenyewe hapa natarajia kuhama hapa. Kuna nyumba nimeshaandaa Mbezi Beach, naenda kulipa 2,050,000. Yaani kila mwezi 2,500,000 yani. Ndio nimemaanisha na 50 kwa ambao hawajaelewa. 2,500,000. Kwa hiyo naenda kulipa hata miezi 9 kwa sababu kuna gari niliyoiagiza, kama ndio kwambie ile gari siwezi kukaa nayo Tabata bwana. Naenda kaa nayo Mbezi Beach Ushuani. Ya, na hapo nikishaagiza hiyo hali ikishafika naagiza tena range. Ya.
Kwa nini usijenge? Unachotaka wewe ni kupanga, unapanga nyumba hiyo ya gharama.
Kujenga tutajenga, lakini kwa sasa hivi bado. Sasa hivi ngoja kwanza tu enjoy kwa sababu pesa zimenitoka bro. Pesa zimenitoka nyingi sana. Kwa hiyo ni wakati wangu wa kutanua.
Mafikirio kujenga yapo, lakini au ndio mimi nimekupa wazo la kujenga?
Mafikirio yale yapo kwa kila binadamu. Kujenga ni lazima ujenge. Hatutoendelea kupanga. Ya. Na hapa nataka nitafute kiwanja maeneo ya nani Chanika. Ya Chanika naona penyewe kumebana, sijui nikaangalia Kisemvule huko maeneo huko Vikindu. Ya.
Sasa kwa mtu mwenye hela kweli unakaa mbali huko. Kwa nini sasa unataka kupanga Mbezi Beach, unaenda kule kujenga, unataka kujenga nani? Wengi naona watu wenye hela wanakimbia huko maeneo ya Vikindu, Chanika.
Kule naenda kujenga ili niweke wapangaji. Mimi siwezi kukaa huko bro. Mimi nitaendelea kukaa town kwa sababu kazi zangu, mishemishe zangu nyingi ziko town. Kwa hiyo siwezi kwenda kule shamba. Kwa hiyo naenda kujenga tu sehemu ya kupangisha na kumweka bi mkubwa kuangalia mali zake zingine, kwa sababu bi mkubwa naye nimemjengea. Hapa nimeshamjengea bi mkubwa wangu, kwa nimesahau kukuambia hicho kitu. Ya, bi mkubwa wangu sasa hivi ana nyumba yake pale Chanika. Hivyo yani. Ya, sasa hivi ana enjoy naye maisha kidogo.
Sawa sawa. Vipi tutapata nafasi pia hata ya kuongea na bi mkubwa wako? Kwa nini alihangaika vipi, tujue alihangaika vipi kukupata wewe huko makaburini, kila kitu.
Siku ikitokea mtakuja mmuulize. Ya, mpaka nimuulize mwenye ridhaa yake, labda mwenyewe hapendi kujiweka perfect kwenye nani vyombo vya habari. Ya, so unajua mzazi si tofauti na mimi. Yeye ni mzazi, unataka umfuate kwa hekima na adabu na kumwambia mama, unaweza kuja media hapa kuongea nayo. Mwenyewe akikubali, poa tu mtampiga interview hapa muongee naye, mumuulize machache atakayaweka. Ya.
Sababu bwana, watu mkishapitia kwenye changamoto alafu sasa hivi maisha yakawa vizuri, kutoa ushuhuda ni swala la kawaida. Watu wajifunze, watu wajue jinsi gani ya kuzitatua changamoto zao pia.
Ndio. Kutoa ushuhuda ni kitu cha muhimu sana kwa sababu huwezi unajiweka huru na unataka uaminishe watu waamini, da kumbe huyu alichokifanya ni sahihi, ndio inavyokuwa.
Unajiweka huru.
Kwa sababu mimi nilikuwa mwenyewe nilikuwa simwamini. Aliyenileta hapa ni rafiki yangu mmoja hivi. Kijana akaniambia kuna mchungaji hapo bwana, nenda mfuate, kanisa lake liko sehemu fulani na fulani. Nikaenda na kweli nikamkuta. Nikamwambia wewe bwana unanileta kwa waganga tena, wakati mimi mambo kwa waganga nishaenda sana. Na kila kitu nimekifanya, nimechinja ming'ombe, midude gani, mimbuzi hiyo. Yaani kila aina ya mnyama nimechinja. Sijafanikiwa, afu unanileta tena kwa mganga huyo huyo. Akasema ni mchungaji, yeye mchungaji wa aina yake anatumia matunguli. Ndio nikasema basi. Yani unajua mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje, ndio nilivyokuwa. Nikasema ngoja nimsikilize. Hivyo yani tukasonga, mwisho siku ndio hivyo. Mungu kweli kaona nilichokuwa nakitafuta, kanijibu maombi.
Haya, kwa huyo mchungaji ambaye anatumia matunguli au aina kama ya uganga, kuna sadaka yoyote ambayo ulikuwa unampatia kama pesa? Tunafahamu wachungaji wanasema labda mnapeleka sadaka nini, na watu wengi wanakimbia huko makanisani wanasema wachungaji wale bwana wanataka sadaka tu.
Sadaka lazima. Hata kwa mganga ukienda lazima utoe hela ili upone. Kwa ukishapona lazima uje utoe sadaka shukrani. Ni kweli nimetoa sadaka. Japokuwa na nimeshakwambia nyuma huko. Nimechinja sana yani vitu vingi kwa waganga, nimechinja ng'ombe, mbuzi, kondoo, lakini sijawahi kutoa kafara ya mtu. Nimechinja tu huko kwa waganga ili nifanikiwe, lakini hamna kitu. Ila nilivyokuja kwa mchungaji, kwani nisitoe sadaka?
Na nimetoa sadaka maana na nyumba nimemzawadia. Kwa nini simzawadie sasa? Kwa sababu yeye ndo kanifanya sasa hivi nilikuwa sijui mbele yangu kuna nini. Yeye ndo kanifungua na mbele yako kuna kitu fulani na fulani. Kanifungua, nimeona mbele ndio hivyo sasa. Kwa nini nisitoe sadaka ndugu mtangazaji? Lazima nimzawadie. Na hapo mbeleni nikishaiagiza hiyo nani, hali yangu ikishafika, nataka nimpe ST shukrani leo, kwa sababu na mapenzi naye sana, kwa sababu kwa kitu alichonifanyia. Sasa hivi mimi na enjoy maisha sasa hivi, mimi siwazi njaa na uhakika wa kula, kulala. Kutoka kulala kwenye chumba cha giza, sasa hivi niko kwenye nyumba ina mambo, ina waka, kila kitu kipo ndani, nimenunua sofa nini, TV, kila kitu. Mtoto anafurahi, mama mtu anafurahi. Kwa nini nisimzawadie na yeye zawadi? Shukrani ni lazima kutoa. Ndio.
Hapo yani hiyo shukrani kabla ya hapo ulikuwa unampa shukrani kabla hujafanikiwa, au baada ya kufanikiwa ndio umetoa hizo shukrani, sadaka, kila kitu?
Kipindi kile sijafanikiwa, tukawa tunatoa sadaka kawaida tu, ukipata zako 20,000 unapeleka, 10,000 unapeleka, nazidi kukuombea. Sasa hivi nimeshafanikiwa, lazima na mimi nitoe kikubwa nimuoneshe, na nina mpango, kwa sababu nilisema nikifanikiwa nitajenga nyumba ya watoto yatima. Lazima hicho, nisipojenga nitakodi kituo cha watoto yatima. Hiyo zote ni shukrani, kwa sababu hata kama aliniombewe, ninavyokuwa na wale watoto yatima wanaishi kwenye nyumba nzuri, wanakula chakula kizuri, lazima na mimi huku mambo yangu yanazidi kufunguka. Ya ndio maana nimekwambia wewe ni mchungaji, sio mganga. Angekuwa mganga hapo sasa hata nisipotoa sadaka, nisipojenga kituo cha watoto yatima, si fresh tu.
Watu wanasema utajiri huu ambao unapatikana kwa waganga una muda, baada ya siku huwa unaisha. Sasa wewe unahisi kuna kwa huyo mchungaji ambaye anatumia na uganga pia, unahisi kuna siku labda unaweza ukakosea hayo masharti, kwa mfano hayo ya kulala kila siku kwenye jeneza, siku hiyo ukapitisha usilale, kuna kitu kinaharibika kwenye maisha yako?
Ya, kinaharibika. Kinaharibika sana. Unaweza kushangaa nikarudi kwa maskini ambavyo hamkuzania. Na ndio maana niko makini sana. Ya, ndio maana ni mwenyewe ikifika Jumamosi au Jumapili lazima nikumbushe, kijana, unakumbuka? Naambia nakumbuka kaka. Hivyo. Hivyo. Nikikosea kweli lazima nirudi nyuma. Tayumba. Au unaweza kuta mwenyewe kwa sababu pale nimeshika maisha yangu na yenyewe rehani, kwa sababu yeye anatumia uganga na uchungaji. Kwa sababu yale matunguli anawakilisha uganga. Yeye ni mchungaji. Kwa sasa kuna baadhi ya masharti unaweza kushangaa nisiingie, mwisho wa siku nikafa. Kwa sababu wanachukia ndugu zangu nisipotenda haki. Mwisho siku watakuja waninyonge waniue hivyo.
Sasa mimi nataka nielewe, huyo labda huyo mtu ambaye alifariki kwenye hilo kaburi ambalo mama yako alikuwa ameenda kulala ili apate mtoto, alikuwa labda ni maskini ndio maana na wewe ulikuwa na roho hiyo ya kimaskini, au alikuwaje? Kwa mfano labda ingekuwa kwenye kaburi labda mtu ambaye alikuwa na pesa tajiri, ina maana labda ungekuwa na nyota mzuri.
Inaonekana hicho kitu kiko perfect. Na mimi nilikuwa nafikiria sana na nilitaka niingie hapo hapo nikwambie. Naona umeniwahi. Ni kweli hata mimi nilifikiria huyo mtu atakuwa alikuwa maskini. Kwa sababu sio mimi mwenyewe niliyepatikana kwenye nani, mimi na ndugu zangu wengi nawajua. Na wenyewe wamepatikana huko huko. Lakini wao maisha yao ilikuwa hivi, lakini kwangu ilikuwa magumu sana. Nikashangaa mbona hao wana maisha mazuri, mimi kwangu na magumu. Alafu mimi nilikuwa sijui kama na wenyewe imetokea. Mimi mchungaji ndo kaja kanifungua akasema ndugu yako fulani na fulani na fulani na wao wamepatikana huko huko, anasema wao waliko kwa wamepatikana ni pazuri. Sasa aliniweka kwenye fumbo ni pazuri, yani hakunifungukia. Hiyo mwisho wa siku nikaja nikaumiza kichwa nikasema huyo atakuwa alikuwa maskini ndio maana mimi napitia tabu. Unaweza kukuta ile kaburi labda huyo mtu mwenyewe alikuwa na mikosi, unajua? Ya, ndio hivyo.
Haya, unawaambia nini sasa hivi watazamaji ambao huenda wanashangazwa na hiki kitu ambacho umeamua kukifanya au umeamua kujiweka wazi kwenye historia ya maisha yako katika movement yako ya maisha?
Imani cha kwanza, ukweli humweka mtu huru. Imani humfanya mtu kufikia malengo yake. Mimi nilikuwa sina imani, ila nilivyokuwa na imani mwenyewe naona kweli malengo nayafikia. Sasa hivi na maisha mazuri na bado kuna vingi vizuri vinakuja.
Sasa mama yupo, baba yupo?
Mi babangu hata simjui. Kiukweli babangu simjui. Na ndio maana nakwambia mimi nimepatikana kwenye makaburi. Kwa hiyo mimi baba sina, mimi babangu wako huko makaburini. Ya, mimi sina baba. Babangu ni mizimu. Ndio baba.
Samahani kwa kukuuliza hili. Samahani kwa kuuliza. Najua ni kijana na watu hapa labda huenda kwa nani mimi utaniwia radhi kwa hili swali, labda huenda labda nitakuwa na nitakuuzi au nitakosea, lakini tunachotaka kufahamu vizuri. Tauliza hili maana hili ni swala la kiundani zaidi ya kifamilia, lakini utuambie tu kwa sababu wewe unasema mama alipatikana kule na tunafahamu wadada wengi au wamama wengi wanaohangaika kule katika masharti wanaopewa muda mwingine wanasadikika kutembea na waganga ili wapate ujauzito au ili wapate nyota, ili wapate pesa. Wanawake wengi wanaenda kwa waganga au wapate mtoto, wanatembea na mganga. Maana labda wewe ni mtoto mganga, mganga jini lilikuwa kwa mganga. Yaani tunataka tufahamu mama hajakusimulia chochote.
Hapo sina jibu. Labda siku nikikutana na mama nimuulize. Ya, kwa sababu nikikwambia mimi mtoto wa mganga ambapo mimi sijawahi kumuona hata babangu, nitakuwa nakosea. Ya, hapo inabidi nije nimuulize mama mwenyewe. Ya.
Sorry, lakini
Ni jambo la kawaida kuuliza kwa sababu leo si nimeamua kuweka wazi. Ile ungenikuta siku ambayo sitaki kuweka wazi, mimi ningekujibu shiti kwenye swali lako. Lakini kwa sababu nimeamua kuweka wazi, sio kila kitu cha kuweka hadharani. Tamfuata bi mkubwa nitamuuliza. Kwenye interview ya pili, siku ambayo utakuja kuliona jeneza nitakwambia. Yeah.
haya bwana, unatamani mtoto wako apitie katika maisha haya ambayo wewe umepitia?
Sio kila mzazi anapenda mtoto wake apitie maisha ambayo ameyapitia yeye. Anapenda mtoto wake apitie maisha ambayo hayana vipingamizi, migogoro. Anapenda mtoto wake apitie maisha mazuri. Mimi mwanangu nataka aje apitie maisha mazuri ambayo ndio. Yaani napenda mwanangu aje, yaani apite maisha ambayo haina, yani haina chenga chenga. Ndio maana nataka cha kwanza kabla sijafa mwanangu nimfungulie bonge la mduka ambao utakao kuja kumweka mahali pazuri. Mimi hata nikifa kesho mali zangu najua hata nikifa mali zangu zinaweza kuputika. Ila yeye nikimwachia za kwake ni rahisi kumove na kumsaidia mamake. Ya, kwa sababu mimi muda wote naweza kufa yani.
Haya bwana, huyo ndo kijana ambaye ameamua leo kueleza vitu vingi sana hivi, na bahati mbaya hatukujua kwamba hii siku ambayo ya Jumatano kwamba ni siku ambayo tunaweza tukaliona hilo jeneza lake na iko chumba ambacho amekisema kwamba ataingia kula, akatuonyesha kwa mara ya kwanza, na tutafuatilia zaidi kujua jinsi gani ya kumpata huyo mchungaji ambaye anatumia uganga. Ni utofauti, hatujai kusikia na mwenyewe sijai kuona kwamba mchungaji ana matunguli, ana ile singa ile ya uganga ile, ni kitu ambacho impossible. Kwa hiyo tutafuatilia, tutamtafuta huyo mchungaji, kama kuna watu wanafahamu tutajua jinsi gani ya kuongea, ataongea hapo huyo mchungaji atafunguka na tutaona hiyo jeneza. Ndugu yetu, tujue jinsi gani ya kufuatilia kiundani zaidi hii story. Kidogo hapa tumepata hiyo story, tutatafuta pia wife, shemeji yako, shemeji yetu atuambie machache kama atakuwa amesikia, na utamwambia, na tutajua jinsi gani ya kumuuliza tu kwamba anaishi vipi kwenye hicho kitu.
Ya,
Fahamu pia mke wako.
utamfahamu kwa sababu sio muda namweka wazi. Yaani kabla hujaja kwenye interview kila kitu atakuwa ameshakifahamu. Ya.
Haya, shukrani.
Pamoja sana. Karibu. Hapo nyewe kwanza nikapate chai hapa niingie zangu kazini sasa hivi. Yeah.
Sawa sawa. Haya basi. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote. Hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu za kimaisha, imradi tu mambo yakawe sawa, hususan katika jamii zetu za Kiafrika. Tunahangaika hapa na pale kutatua changamoto za kimaisha. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mwisho. Thank you.